Sasa ya kutatanisha, tunaona maneno ya afya inaleta shida. Sasa mtu ati anaona sasa ati mambo ya private public hospitals imeshida yeye. Ati jana tunaona mzee wa miaka over 80 daktari ati anapelekwa police station, anafungiwa huko kwa sababu kuna mabwenyenye ambao wanataka kuchukua hospitali ya Nairobi Hospital. Yani unahadaa watu, and I am saying this, mimi biogeage kitu hivi hivi. Nimeongea hata na madirectors wa hiyo hospitali leo, na wanakinieleza ukweli kinaga ubaga. Wameitwa mkutano last week on Tuesday katika hizo ofisi kubwa kubwa, wakaambiwa ati hiyo hospitali inatakikana ichukuliwe sio na serikali na viongozi wa serikali, ikuwe yao private. Wadosi bwana, si mtosheke tu ile mumekula, si imetosha tafadhali. Ati wanasema it has ati public I don't know what. So wakiona biashara yako ati wewe umejenga biashara, wanataka waweke kama sheria ati wewe ukijenga biashara kuna mtu wa serikali anaweza kuja achukue aseme ati wewe huwezi kumanage, yeye ndiye anaweza kumanage. Ya mwisho, sasa tuko harakati ya kutengeneza bajeti. Mimi nataka ni address our leaders. We cannot have one office being allocated 17 billion Kenya shillings. Na wanaitisha in the next financial year 20 billion shillings. Ofisi moja. That is money enough to confirm all our JSS interns, all the 44,000, into permanent and pensionable terms. Badala ya hizo mabilioni zinawekwa katika ofisi moja, mimi nauliza wadosi wote tafadhali, let us put Kenya first. Tafadhali, hata kama tunaenda mwaka wa uchaguzi na pesa inatakikana ya kuhoga wa Kenya, ni sawa, wewe weka ile unataka, lakini mambo ya kampeni ni pesa yako, sio hii ya raia. Wewe kampeni weka ile yote unataka, pesa yako ya mfuko. Hii pesa ya public, hii bilioni 17 na 20 billion next financial year, instead of wasting that money in political sloganeering, that money is better off funding our education sector or our health sector, and there are specific areas that that money can do. So that tumepewa kazi na jukumu ya kuongoza, tufupishe ubinafsi tafadhali, tuweke Kenya mbele, kwa sababu Kenya hatutakumbukwa kama viongozi na ile pesa tuliaccumulate, tutakumbukwa na ile kazi tulifanyia nchi yetu ya Kenya. Tuhe mwendo itu. Nĩ mũkwenda tũthomerwo mohoro ũrĩa tũrĩthomerwo hwaĩ-inĩ? Tutanathomerwo toka haha Richi.